Mara baada ya Simba kuweza kumalizana na AS Vita katika mchezo uliomalizika pale DR Congo kunako nje Kinshasa, makao makuu kabisa ya nchi hiyo, ambako ilikuwa ni moja kati ya pambano kubwa zuri na la kuvutia ambalo liliwapa Simba alama tatu mara baada ya ushindi wa bao 1-0 aliyopata kwa mkwaju wa penalty. Mara baada ya beki huyo wa kulia, kama ulikuwa na kumbukumbu nzuri, alimsumbua sana kwa maana ya upande ule wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kushoto kulia, na baada ya beki huyo pia wa timu ya AS Vita DR Congo Shabani Djuma kuwasumbua Simba katika mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika uliofanyika DR Congo. Hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umeanza mazungumzo na mchezaji huyo kwa ajili ya kuhitaji huduma yake. Hizi ni taarifa ambazo nazipokea ikiwa ni siku chache tangu Simba kuweza kumalizana nao, na hivi sasa ikiwa anaelekea kwenye mchezo wao mwingine dhidi yao na Al Ahly ambao utapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Itakumbukwa mchezo huo ambao Simba walipata ushindi ulikuwa ni ugenini pale Congo, ambao ukiwa ni ushindi wa kihistoria ambao waliweza kuweka ukitengeneza moja kati ya mantiki nzuri pia na mentality nzuri kwenye kundi lao, kundi A, ambako wao ama yeye Simba na Al Ahly ndio wenye alama tatu, akiwa aliyoko juu pale ni Al Ahly ambaye alishinda zaidi ya magoli mawili. Lakini beki huyo wa kulia ni moja kati ya manahodha wa kikosi cha AS Vita, ambapo pia licha ya kuwa ni beki wa kulia lakini ndiye kinara katika utupiaji wa mabao katika kikosi cha AS Vita na katika Ligi Kuu ya Congo mara baada ya kuweza kufunga mabao matano katika ligi hiyo msimu huu, huku pia akiwapita baadhi ya washambuliaji wa timu hiyo. Mmoja kati ya wachezaji wa kikosi cha AS Vita ambaye pia ni rafiki mkubwa wa beki huyo, ambapo pia wote wakicheza katika mchezo dhidi ya Simba, amesema kuwa ameambiwa na mchezaji huyo viongozi wa Simba wameanza kuulizia uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo mwishoni mwa msimu huu. Hii ni moja kati ya jambo ambalo linakuja kipindi hiki ambako Simba waendelea kukitengeneza na kukiimarisha kikosi chao hicho ambacho kimekuwa na uimara kwa siku za hivi karibuni. Nadhani pia ni kuendelea kuitafuta balance katika eneo lao la beki, na hii inawezekana kwa maana ya kile ambacho kilishuhudiwa kwa mchezaji huyo. Kila mtu alizungumza, hata ambao walikuwa wanatazama nao pambano lile, wengi walikuwa wanasema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye amefanya vizuri sana na alionyesha uimara wa hali ya juu, alimsumbua sana Tshabalala na mpaka anarudi Luis Jose Miquissone kwenda kumsaidia katika upande huo wa beki. Kwa maana Djuma ni rafiki yangu, tumekuwa wote hapa AS Vita kwa muda sasa na wote ni manahodha katika kikosi hiki. Ameniambia kuna viongozi wa Simba ambao kwa kiasi kikubwa wanamfuatilia kwa ajili ya uwezekano wa kusajiliwa mwishoni mwa msimu huu. Sijajua yeye kwa upande wake ataamua nini na anafikiria nini kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kile ambacho anataka kuweza kukifanya, lakini kile ambacho pia anatamani kuweza kiweze kutokea. Lakini kubwa zaidi ikitazamiwa kuweza kuwa ni moja kati ya wakati mzuri wa kuona nini na kitu gani ambacho kinachukua nafasi. Wakati huo huo pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri zaidi, na kikubwa kitazamiwa kwamba huenda wekundu hawa wa Msimbazi Simba wakamsajili na kuwa sehemu ya kikosi hicho mara baada ya kikubwa alichokifanya kunako mchezo dhidi yao, kwa maana ya pale nyumbani ambako Simba alifanikiwa kuweza kupata ushindi. Lakini kubwa zaidi kitazamiwa kuweza kuona ni namna gani ambavyo Simba wanaweza kukamilisha dili hilo ambalo limeonekana ni jambo linalowezekana kwa sababu Simba ameshakwisha kuonesha nia, lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye alifanya vizuri sana. Simba licha ya kumhitaji beki huyo ambaye pia anacheza upande wa beki ya kulia katika nafasi hiyo, wapo Shomari Kapombe na David Kameta Duchu ambaye naye amesajiliwa, ni kinda huyu akiwa na kikosi cha Ngorongoro Heroes kwa kiasi kikubwa, pia akionyesha uimara mkubwa wa kuweza kuonesha ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika kipindi hicho. Kwani alipewa nafasi kwenye mchezo wa Mapinduzi na baada akafanikiwa kuweza kufanya vizuri, lakini yote kwa yote nadhani pia inaweza ikawa na wakati mzuri zaidi wa kushuhudia na kuona ni kitu gani ambacho Simba wanahitaji kuweza kukifanya. Lakini lengo kubwa la kumuongeza ama kuongeza ni kuongeza nguvu katika upande wa beki, ili kuongeza nguvu pia sehemu ya ulinzi kuwa imara zaidi, hasa kwenye mechi za kimataifa ambazo pia ushindani wake umekuwa mkubwa, na hicho ndicho ambacho Simba amekitazamia kwa siku za hivi karibuni. Kitazama aina ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na jinsi na namna ambavyo pia wanatazamia kuweza kuimarisha katika eneo hilo, maana yake ni kitu ambacho amekitazama na kuweza kuona amekosekana mchezaji ambaye ni mbadala atakayekuja kumreplace Shomari Kapombe pindi atakapopata majeraha, lakini yeye ameonekana mchezaji sahihi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo alikuwa anacheza katika mchezo ule. Ni miongoni mwa wachezaji aliyojituma sana katika pambano lile na kwa kiasi kikubwa pia akitazamiwa kuweza kufanya vizuri endapo pia angepata Mwanya kupenya, kwa sababu alipata wakati mgumu kuweza kupenya katika ngome ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yote kwa yote, nadhani ulikuwa ni wakati mzuri sana kwake kwa maana kuenjoy game, lakini wakati mzuri pia kwa Simba kuweza kuona ni aina gani ya mchezaji ambao wanaweza wakampata kuja kutengeneza uimara katika eneo hilo la ulinzi, kwa maana eneo la beki wa kulia. Kwa hiyo atakuja kuwepo Duchu kwa maana Kinda anayechipukia, Shomari Kapombe pamoja na yeye Shaban Djuma ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa kila mpira aliogusa ulikuwa na madhara kwa timu pinzani, kitu ambacho pia kinaonyesha dhahiri kabisa kwamba huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji tishio na wachezaji ambao wanaweza kuwa na msaada mkubwa kwa klabu ya AS Vita. Na kama ninavyokujuza rekodi zake ndo hizo, kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni mfungaji bora mpaka hivi sasa, kwa maana amepachika mabao mengi kuliko mchezaji mwingine awaye yoyote. Lakini yote kwa yote, takwimu zake pia zinaonyesha kiasi kikubwa ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye hata baadhi ya wachambuzi pia walieleza wazi kwamba wangeshangaa kama Simba wasingemzungumzia kama sehemu ya mchezaji atakayemhitaji. Kwa hiyo kama wataafikiana na kuweza kufikiana kwenye makubaliano mazuri, basi huenda tukamshuhudia akiwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Kongomani ambaye atakuja kuwa katika eneo la beki ya kulia. Kwa hiyo utakumbuka kwamba Simba walishakuwa na wachezaji wengi kwa maana eneo hilo, lakini hawajai kupata mbadala ambaye anamzidi Shomari Kapombe, miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia wamefanya vizuri na wamekuwa na wakati mzuri kila mara wanapocheza katika nafasi hiyo, kupandisha mashambulizi lakini pia kutengeneza mashambulizi kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mara zote amekuwa ni miongoni mwa wachezaji imara sana. Popote pale ulipo, naamini una mchango wako na maoni yako, na kuna chochote ambacho unataka kutueleza moja kwa moja na kuambia yoyote yale. AS Vita wako katika wakati mzuri sana, kwa maana kile ambacho kilikuwa kichukua nafasi wamecharuka sana, wanakuja sana na walikuwa na wakati mzuri sana kwa maana ya upande ambao walikuwa wanacheza. Walishuhudia hadi Luis Jose Miquissone akiangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kuwa na wakati mzuri, kwa maana kuja kukaba na kutengeneza ugumu kwa wao kuweza kupenya. Lakini yote kwa yote pia ikiwa ni wakati mzuri ambao Simba waliweza kupata nafasi na kuweza kuona nini ambacho kilikuwa nafasi. Binafsi hata mimi wakati namtazama ule mchezo, mchezaji bora wa mchezo kwa maana man of the match ni Gempole Shabani Djuma, kwa sababu mbili kuu. Alihakikisha Luis Miquissone hakuwa na madhara katika upande wake, alimfanya Miquissone atumie muda mwingi kukaba. Licha ya kupewa jukumu la kumdhibiti Luis, bado alimpa Zimbwe Junior maswali magumu sana. Aliye ama amemkaba mchezaji hatari sana na bado akawa mchezaji hatari upande wa kushoto wa Simba. Yule mwamba ni balaa na nusu. Wamefungwa sawa, lakini alitoa homework ya kutosha. Well done kwa Lwanga kwa upande wa Simba, amepambana mno, lakini yule jamaa alikuwa na hatari kubwa zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukitazama jinsi na namna ambavyo alikuwa akipambana na Luis Jose Miquissone pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior wakati akiwa DR Congo. Sasa ni kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa mwingine tena. Huu utakuwa ni mchezo wa pili, utakuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly ambao unapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania Februari 23 siku ya Jumanne. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Yako maswali mengine yatakayoulizwa ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Macho na masikio yote ni katika dimba la Mkapa saa 10 za jioni.